Aisee, hii inasikitisha sana. Imagine mume anashiriki kumbaka mkewe na kumuua. Jeshi la polisi mkoani Mtwara linawashikilia watu wawili na kumtafuta mwingine watatu kwa tuhuma za kumbaka kisha kumuua mkewe aliyefahamika kwa jina la Elizabeth Peter, ana umri wa miaka 41, mkazi wa kijiji cha Mkajamila wilayani Masasi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo amesema wanaoshikiliwa ni pamoja na mume wa marehemu aitwaye Deograthias John mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Kajamila, anayedaiwa kushirikiana na Innocent John Ndomba katika tukio hilo la kinyama sana kumbaka mkewe kisha kumuua kwa kumvunja mshipa wa shingo. Imagine.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2022 katika kituo cha polisi wilaya ya Masasi kuliripotiwa tukio la kukutwa kwa mwili wa mwanamke mmoja aitwaye Elizabeth Stephen Peter huko maeneo ya mtaa wa Mkunguni, kata ya Migongo. Baada ya uchunguzi mwili wa marehemu kufanyika, ilibainika kwamba marehemu alibakwa na kisha kuuawa kwa kuvunjwa mifupa ya shingo. Hivyo jeshi la polisi lilianza kufanya upelelezi kuhusiana na tukio hilo, ambapo kupitia wataalamu wa cyber alikamatwa mtu mmoja anaitwa Innocent John Ndomba mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni Mmakua, Mkristo, mkulima na mkazi wa Nangaya. Katika mahojiano, mtuhumiwa alikiri kuhusika na tukio hilo la kumuua marehemu kwa kushirikiana na mume wa marehemu ambaye anaitwa Deogratias Matias John mwenye umri wa miaka 32, Mmakua, Muislamu, mkulima na mkazi wa Mkajamila, ambaye pia anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na mtu mwingine mmoja ambaye bado anatafutwa. Aidha, watuhumiwa wameeleza kuwa sababu ya kutekeleza tukio hilo ni wivu wa kimapenzi baina ya marehemu na mumewe, ambapo inadaiwa marehemu alikuwa akimroga mumewe pamoja na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine.
CloudsDigitalIpdates, mimi ni Winnie Mary.